I hope ya kwamba uko poa na unazidi kujienjoy pia na bonge moja la channel, na maanisha Danny Dee TV ndo ile ambayo inaozidi kutrend kukupa yale mengi na mazuri ambayo haupaswi kuyakosa popote. Natumaini ya kwamba tayari umeshafanyika ni mmoja kati ya wanafamilia wa karibu sana. Kama ipo hivyo, kazi kama tumemalizia hapa right now, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani. Bwana, tunaelewa kwamba ni dhahiri ya kwamba kiukweli yako mengi sana ambayo yanaweza kutrend kumhusu Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady pamoja naye Hamisa Mobetto. Lakini vile vile kama tunamuona this time round Diamond Platnumz kama ana bang sana hivi na Hamisa Mobetto, na kupelekea kwamba mashabiki na watu wengi wa karibu kuweza kuongea vitu vingi kama kuprove hivi kama yale mapenzi hayako real. Lakini Mange Kimambi ameweza kujitokeza na kuweza kuongea mengi sana, kuweza kuapprove watu ya kwamba yale ndio mapenzi ambayo yanahitajika. Kama sikuchoshe sana hivi, ni kudropisha kile ambacho Mange Kimambi ameweza kukiposti kwenye mtandao wa Instagram uweze kuelewa kitu gani ambacho nakuwa nakimaanisha hapa ndani. Mange Kimambi ameweza kupost picha ya Hamisa Mobetto, lakini pale chini akaweza kuandika caption ambayo inayosomeka hivi: hivi nyinyi wabongo mkoje? Hebu mwacheni msichana aweze kuishi kwa amani. Hivi amekosa nini? Afu kama alama fulani hivi ya kuuliza, akaendelea kusema ya kwamba kachukua mume wa mtu. Swali lingine ambalo pia vile vile ameweza kuuliza, akasema ya kwamba Baduli ana mke kusema ya kwamba akavunja ndoa, kwanza wote wamemkuta yeye, ndo kitu ambacho alikuwa anazidi kukieleza na kusema ya kwamba jitu mingine kama ina wivu sana inatamani imbake huyo Dai, ndo kitu ambacho alichoweza kukipost. Lakini akaendelea kusema ya kwamba oh, eti haiko proud naye, sijui amposti atoki naye katika public. Hebu acheni upumbavu. Huyo aliyekuwa anamposti alipata faida gani zaidi ya fedhea tu na maneno mengi ya watu? Pindi alivyokuwa mjamzito, mliwahi kuona wakipostiana? Why amkuuliza kwa nini hampost? Mange kama Mange aliendelea kutirika na kusema ya kwamba hivi hamwezi kutiwa kimya kimya, ni mpaka dunia nzima ijue kwamba mnatiwa. Kwa nini unaposti mtu anayekutia? Au ndo dunia nzima ijue kwamba una bwana? Wengine wana umri kama wangu, lakini vile vile wanaweza kuposti maboyfriend zao Instagram. Lakini pia vile vile Mange Kimambi aliweza kumtag Hamisa Mobetto akaandika ya kwamba hawa wajinga wasikupe pressure. Ukianza ujinga kuposti kwenye social media, akuoe kwanza. Kupostiwa wengi wamepostiwa, lakini leo wakuwa. Sasa kitu cha ajabu katika Diamond ni yeye kuoa na sio kuposti picha katika public. Hao wote aliwa claim kwenye public na leo wako wapi? Zaidi ya kuongeza misururu ya watoto kuongezeka na vitoto tena, mkono wake una post huko Snapchat. You don't have to prove anything to anyone. Unajifunza kutokana na makosa. Wengine yani wanafanya tu vitu vishe faster na Dai aanze kupost ili kujimaliza. Kilichomaliza Dai na Zari ni kuweka relationship yao katika mitandao yote kwenye public, lakini don't make a mistake again. Vile vile akaweza kumtag tena Hamisa Mobetto once again, akaandika ya kwamba hata angekupost bado hawataridhika, watasema ya kwamba amekupost lakini chini hajaandika caption ya mapenzi, na vile vile hata mkitoka naye out watasema ya kwamba hakukushika kimapenzi. Hawakosi kasoro, so achana nao. We mtu amekuchagua wewe, kamwacha nyumbu, ameondoka hapo, anatafuta kiboko kijiba design kama kimembana hivi, anatamani kukumeza alafu uangaike kupostiwa. Akaweka alama fulani vya kuuliza, afu akaandika kwamba angaika kutafuta ndoa na sio kupostiwa. Kupostiwa kapostiwa peni, ila ameishia wapi tena? La maana zaidi akujengee kinyumba kwa jina lako, kwa sababu Dai hatulii mpaka. Akamalizia hivi na vilama fulani hivi ya nukta nukta, akuweza kusema ya kwamba Dai hatulii mpaka kitu gani kiweze kuhappen. Kama nisiona mengi sana hivi, najua kwamba we ni mmoja kati ya watu wa karibu sana ambao design kama unazidi kujienjoy sana hapa ndani kwa yale mengi na mazuri ambayo tunazidi kukupa. Endelea kujienjoy na kujinafasi kwa kuweza kufuatia yale mengi na mazuri ambayo tunazidi kuyatoa hapa ndani, na ni kwa kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then wewe utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo tunaozidi kuyatoa hapa ndani. Naitwa African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious kama inakuwa poa sana hivi. Nikasema kwamba amani nyingi sana kwako, lakini for now I'm signing out.